A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii katika kipindi hiki tunasema dhafru fil manami, kuota ndoto ya kucha usingizini. Twende pamoja tuweze kuona nini unachoambiwa ukiota kucha usingizini. Kucha zinajulisha haya yafuatayo. Kucha hizi tunasema udhaifu wako kwa jambo fulani na ufisadi wako katika dini, maana ya kucha ya kwanza. Lakini pia maana ya kucha ya pili tunasema kucha ndefu ni matatizo mazito. Yani ukiota umeona kucha ndefu, basi maanake hayo ni matatizo mazito. Lakini pia kucha maana yake ni kurogwa. Lakini pia kucha maana yake ni kushinda vita. Ama pia kucha maana yake ni uwezo wa silaha mlizo nazo, ndiyo maana ya kucha. Yaani hiyo ni kucha kama kucha tu. Lakini sasa twende pamoja. Nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota kucha usingizini tunasema dhafu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa hana kucha katika vidole vyake, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utafilisika. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kucha usingizini tunasema dhafu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake zimepasuka, basi njozi inakujulisha ya kwamba ajali yako imekaribia. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kucha usingizini tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake zimekuwa za rangi ya kijani na ukawa unazifanyia ruqya kucha zako hizo, basi ndoto yako hiyo inakujulisha ya kwamba ajali yako imekaribia. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kucha usingizini tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakata kucha zako, unakata kucha zako ukaishia mwisho wa makatio yake, unakata kucha zako ukaishia mwisho wa makatio yake hizo kucha, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huyo ni mtu anayefuatana, huyo ni mtu ambaye anayefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kucha usingizini tunasema dhafu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake ni ndefu sana kuliko za adui yake. Kucha zako ni ndefu kuliko za adui yako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utamkimbiza adui yako. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kucha usingizini tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakata kucha kisha kucha zile zikadondoka chini, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata hasara katika mali yako. Mungu atulinde Mungu atunusuru. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kucha usingizini, tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake ni fupi sana au zimepasuka pasuka, basi ndoto yake hiyo inamjulisha ya kwamba hiyo ni kuondokewa na mali zako na ni udhaifu wa dini yako. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota kucha usingizini, tunasema dhafru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kucha zake zimechomoza upya, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utakuja juu katika ugomvi wako na utamshinda adui yako. Ikhwani, hii ni nukta ya nane ya ndoto ya kuota kucha usingizini. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Niseme takuja kuleteni nukta nyingine ya tisa kuendelea mbele na mageuzi yake kwa idhini yake Rahmani, inshallah. Mimi nikutakie kila la kheri, nikwambie ndoto yako ni maisha yako, na usikubali kuitupa ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ama pia nikukaribisheni ofisini kwetu sisi, Nyumba ya Tiba na Dua. Nyumba ya Tiba na Dua inafanya kazi ya kutibia matibabu kwa kupitia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutibia kindoto katika hali za namna hii, na kufanyia dua watu wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali, na pia hata matatizo walioelekezwa katika ndoto zao, pia tunaweza tukafanya dua zao na Mwenyezi Mungu akaondoshea shida zao kwa idhini yake Rahmani, inshallah. Basi mimi nikuage kwa siku hii ya leo husema dumu fi riayatillahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.